Wakati huu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube, matumaini yangu kuwa huu mzima kabisa wa afya, na moja kwa moja kama kawaida yetu, mara nyingi huwa tunakutana katika uwanja huu wa YouTube ambapo basi unapata kuyafahamu mengi ambayo yanawahusu watu mbalimbali katika jamii. Tunajitahidi kuelimisha, kuburudisha na kuchekesha, lakini yote kwa yote kusudi letu inakuwa ni kupata mafunzo na maarifa namna maisha yanavyoenda. Kwa hiyo unaweza ukaona tunazungumza then ukacheka, lakini ndani yake basi tunakuwa tunalenga kukufundisha wewe. Moja kwa moja ninaye mtaalamu hapa anaitwa Celestine Mjuni, mimi ni Benjamin Peter. Moja kwa moja Celestine Mjuni, habari za siku mbili tatu hivi?
Habari ni nzuri kabisa Benjamin, habari ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kiukweli.
Naam. Naona unazidi kunawiri.
Eh, huo ni mtazamo wako pia.
Unazidi kuna. Lakini pia ni mtazamo, inawezekana uko sahihi basi.
Mm. Mm.
Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kunawiri si mpaka unenepe uwe na nyama zile, ni kuwa na afya njema
Ah ah. Aya, nitakupa siri moja, mimi naweza kusema kwamba kinachonifanya ninawiri pia.
na
Mimi bwana, katika maisha yangu kuna stress nyingine ambazo ukiwa nazo lazima tu utajikuta unakondeana, unaona eh?
Hebu tuende moja kwa moja.
Eh.
Nenda moja kwa moja utuambie ni stress za namna gani hizo?
Eh? Sasa hapo unaweza kunichimba hapo, unaweza kunichimba.
Kwa sababu mada yetu nafikiri iko huko huko.
Mm. Mm.
Au tusubiri tuje tu utazielezea kwenye mada basi.
Mm. Mhm.
Tusizichimbue kwa sababu unajua hizo stress pia ndiyo mada yetu.
Mm. Mhm.
Basi mtazamaji, karibu sana, nimkaribishe Celestine Mjuni ambaye ametuandalia mada isemayo hivi. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuviepuka ili usiwe na mawazo ya mara kwa mara ili kutengeneza maisha yako yawe na furaha. Celestine Mjuni, karibu.
Na asante sana Benjamin, asante sana. Pia tunapozungumza stress tunaweza tukaangalia sasa kwa vijana. Unajua tunaposema mawazo yanaweza yakawa yanapambanuliwa kwa namna tofauti tofauti, unaona bwana.
Naam.
Huwa kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Lakini sasa sisi hatuwezi tukaenda huko kwenye msongo wa mawazo. Hapana. Sisi tunachokizungumzia hapa ni mawazo tu ya kawaida ambayo labda vijana unakuta yanawakumba.
Yaani wanajisababishia.
Wanajisababishia.
Sawa.
Kuna yale ambayo yanakuja tu, yani hata ufanyeje yenyewe tu yatakuja. Lakini kuna yale ambayo wewe mwenyewe unayasababisha kama kijana yaje.
Mmoja kabla ya hapo, mmoja akasema, nakumbuka mwaka unaanza, akasema mimi mwaka huu nitakuwa nikitafuta furaha tu kwa sababu najua matatizo yatajileta.
Mm. Mm. Matatizo yatajileta yenyewe.
Lakini tuendelee.
Moja kati ya kitu ambacho vijana wengi sasa hivi kinawasumbua waliokuwa wengi ni kitu ambacho sawa, utakubaliana na mimi kwamba unapokuwa kijana hivi na wewe unatamani sana uingie kwenye mahusiano, ni kitu ambacho kinajulikana. Unaona bwana. Na sasa unapokuja kuingia kwenye mahusiano, kuna mahusiano yenyewe yanakuwa na changamoto. Kijana kama kijana anatamani aingie kwenye mahusiano apate furaha, apate amani, apate vicheko, mambo yake yawe mazuri.
Na ni kwamba lengo la kijana kuingia kwenye mahusiano, yeye anakuwa anatafuta eneo la kupata faraja, kufarijika, kupata mtu wa kumliwaza, kupata tabasamu, lakini kinyume chake anakuja kukipata kwenye mahusiano.
Mm. Mhm. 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 Kwa baadhi ya vijana nia ambayo wanaingia nayo kwenye mahusiano imekuwa ni tofauti na kile ambacho walifanyaje, wamekidhamiria ama wamekilenga.
Naam, mtazamaji, moja kwa moja ukitaka kuyajua mambo ambayo yanawafanya vijana wawe na mawazo, wakose furaha kupitia hii mahusiano, naomba uambatane na sisi kwenye clip nyingine inayofuata. Nikushukuru sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Mtaalamu anaenda kutuelezea ni kwa namna gani basi unaweza ukaepuka mawazo, lakini pia wewe kijana ambaye unaingia kwenye mahusiano ukiwa na lengo la kupata faraja, lakini kinyume chake unakipata kwenye mahusiano, basi songa nasi kwenye clip inayofuata uweze ujue ni mambo gani unaweza kuyaepuka au ni mambo gani kwanza yanasababisha huo msongo wa mawazo kwenye mahusiano, lakini pia sasa ni kwa namna gani unaweza ukayaepuka hayo mawazo.